Masuala ya sanaa, kujua sanaa ina umuhimu gani katika jamii. Na kabla ya kwenda mapumzikoni, tulikuwa tayari tumewafahamu wageni wangu studioni, wangalipo Saad, Zuleika, Fabio, Wycliffe na vilevile Collins. Tunaendelea kuangazia masuala ya sanaa na sanaa mbalimbali ambazo wao wanajihusisha nazo, na tukiendelea kuangazia masuala haya, pengine kujua mna nafasi gani katika jamii, pengine kuchangia ama kuleta mabadiliko katika jamii kupitia kwa sanaa zenu na ubunifu wenu. Tukiangazia Zuleika, swala hili la wewe kujihusisha katika swala la wanamitindo, tunajua kwamba katika dini ya Kiislamu kuna sheria nyingi sana pale. Changamoto hiyo unakabiliana nayo vipi, ama kwako haikuwa changamoto?
Kwa kusema kweli, changamoto ni mingi. Kwanza kwa kidini ya Kiislamu, changamoto ni mingi. Na inakulimit pia kwa events mingi zenye zinaweza fanyika za modeling. Unapata umepata event, but kuna bikini wear, kuna beach wear, na maybe inalipa vizuri, unataka kufanya, but hiyo beach wear na bikini inakulimit. So unapata hiyo ni opportunity imeenda. Then unaweza pata ingine, yes, hakuna bikini but unaambiwa no scarf, then inakulimit. Yeah, so that's a big, a big problem for me.
Kwa hivyo inabidi ujikite tu kwa zile ambazo mnavalia marinda marefu na unaweza kujifunga kichwani na mambo kama yale.
Yeah. Modest in short, yeah, modesty.
Naam, na japo unakabiliana na changamoto hizo, umepata nafasi gani katika pengine kufanya mchango katika jamii, kuleta mabadiliko katika jamii?
Okay. Kitu ambacho napenda sana, yani kando na passion yangu, ni ku give back to the society. Napenda sana. I remember I contested kwa Miss and Mrs. Kibera, but apparently sikushinda. But it was a big platform for me. I remember tulikuwa tuna nini speech, tunatoa speech, and my speech was about sexual gender-based violence. Because, as in, by the way, when I talk about that, I talk about it with a lot of feelings because it hurts. Sexual gender-based. People are being affected. Yes, family, houses. Yani vitu haziwaendei vizuri.
Kwa hivyo unahakikisha umetoa sauti yako kupinga masuala ya unyanyasaji wa kijinsia.
Na inauma sana. Yeah. Kabisa.
Naam, na Fabio, Kim ndio inajulikana zaidi.
Yeah.
Kim, au Fabio ukipenda, ili swala la wanamitindo ni kukunufaisha wewe peke yako au jamii pia inanufaika kwa njia yote?
Jamii inanufaika kabisa.
Naam.
Kwa kuwa unajua Kibera watu wengi wamejua iko na, yani ni pali hakuna kitu kizuri kinatoka. But tuliwa prove wrong tukienda the contest of Mr. and Mrs. Valentine Nairobi, that crown bado inaweza toka Kibera. Kibera kuna watu wako talented. Ni tu platform ndo hawajapata. Lakini kenye mi hufanya kwa community, mi hujaribu kutafuta the models tujenge our own shows in our community, ndo pia wa embrace modeling in our society back in Kibera. But if wakisha embrace the modeling in our society, we can push them outside the Kibera community because they have to be exposed outside Kibera. Yeah.
Na ili upate kushinda tuzo hizi ambazo umeshinda, siri iko wapi? Huwa unajihusisha na masuala gani wakati wa unapofanya mazoezi? Huwa kuna mazoezi ya misuli au ni mazoezi ya akili ama ni mazoezi ya aina gani ili upate kushinda tuzo hizo ambazo umeshinda mfululizo?
Mi naweza sema tuzo zangu zimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa kuwa kama ni talanta yeye ndo alinipatia, mbona niangushe? Because he's the great, the great person that I have inside me. Kwa kuwa unajua watu wamekuwa wakiniuliza kwa kuwa umekuwa ukifanya vipi na vipi. Ni kutrain to be and then you be humble. Unajua ukishakuwa humble to each and everything that you do, success shall open. But you have to work for it to happen. Because siwezi kaa chini niongojee success inifuate. Mpaka mimi ndo nifuate hiyo success.
Na unaposema kuwork hard ama kufanya kazi kwa bidii, huwa ni kazi gani? Sasa huwa ni pengine kuvalia vizuri nadhifu, pengine ni kusoma sana akili iwe iko tayari kwa maswali, au ni kujiandaa kwa namna gani?
Kazi, mi napenda mavazi, mi hupenda manguo.
Naam.
Na mi ni mtu mwenye naweza kuvalisha, naweza kuona tu hivi vile umevaa, then niku undress, then nikuvalishe vile unafaa uvae. Hivyo ndo ni mentality yangu iko. Juu mi nasema mtu akivaa anafaa avae completely, avae from kutoka chini hadi juu. And then kuna vile watu wengine wakivaa wana abuse the way hiyo nguo inafaa ivaliwe. So mi view yangu inakuwa when you dress, you dress to kill, or don't try to dress, but or you'll die trying to dress, to try kuvaa. Unaona? So mi kenye mi husema fashion is what you buy, but style is what you do with it. Hiyo ndio kenye mimi huni impress each and every time. So mi hupenda kuvaa. So mi nikivaa naona vile nimevaa inaniweka vile nafaa nikuwe.
Yeah.
Kwa hivyo kila mtu anafaa kuwa na mtindo wake wa mavazi kulingana na pengine umbo lake la mwili na kimo chake, vitu kama hivyo.
Yeah, ndivyo inafaa ikuwe hivyo, but kuna vitu vingine unafaa uangalie ukivaa. Ukisema kama unavaa official, what do you have to dress with official? Maybe unaweza sema umevaa official, kitu ya kwanza umeacha saa hujavaa saa. Umeacha viatu hujavaa na socks, unaona? Kuna vile mtu anafaa avae, kila nguo iko na nini priorities zake. Hivyo ndo mimi naweza sema.
Naam, asante. Wycliffe, au kuangazia hili swala lako katika masuala ya wanamitindo, pengine unaweza kuligusia kidogo. Nimeona tuzo zako pia na mara nyingi nimeona umekuwa namba 2. Yeye akiwa namba 1. Katika alama pale huwa nakuacha wakati gani? Ni nini ambacho kinafanya unakosa kuwa mshindi katika baadhi ya haya mashindano?
Hata ukiangalia kwa sura akona smile kunishinda.
Kwa hivyo unakubaliana na waamuzi?
Smile yake iko perfect. Mimi nakubali, unajua yeye ako na ile smile yenye akitoa yenye inatoka. Mi sasa pale inabidi kuna mwalimu wa moda ashaitufundisha, ukitaka kutoa smile unasema 666 ndani ya roho. Hebu sema, unasema 6666. Sasa unaona smile itabidi imetoka. Sasa yeye ako na natural, mimi sina smile. Nimefika pale watu ni wengi, labda umechoka jamani, smile haitoki. Tabasamu inabidi ung'ang'ane ndio itoke. Sasa hata akipewa namba 1, mimi nimekubali. Akiwa namba 1 mimi najua nitakuwa namba 2. Sababu sisi wako pamoja kwa sababu tuko na group yetu. Like ya akitrainisha ma models, mimi hutrainishanga those models and the street kid to self defense, unaona, kujikimu.
Hilo ndilo swala ambalo ningependa hata uligusie, maanake wewe unajihusisha na hii miereka ya umeita inaitwa Muay Thai?
Muay Thai.
Muay Thai.
Yeah.
Hiyo Muay Thai unapokuwa ukijihusisha nayo unaitumia vipi sasa kusaidia katika jamii? Umegusia mojawapo, pengine unaweza kutuelezea zaidi.
Mimi husaidia the street kid wale wa Kibra because sasa hatuwezi enda nje kwa sababu hatujui. Wale wanatujua wenye kuna wale waendi shule, unaona. Sasa mimi nishajua hiyo ndo kazi mimi nafanya. Mimi am a trainer and also I'm a model. Sasa nikisha kutoka gym mimi hukuja, kuna space mimi huendanga wanajikusanya, we train them in the evening and morning. So unapata kuna wale wanakuja asubuhi, kuna wale wanakuja jioni. Sasa mimi huwa train self defense, kujikimu, kwa sababu hii Muay Thai ni njia pia kuingiza pesa, unaona. Unaweza kuwa uko fiti mkono.
Maanake ukiwafunza wanalipa pia.
Sasa mi I don't charge them.
Naam.
Siwa charge. Namaanisha pesa, namaanisha hivi, nikishawa train kuna fight inaweza tokea because fight pays.
Unaposema ni kuingiza pesa, elezea. Naam.
Sasa shida inatokea like hapa Kenya we don't have sponsors. Wale wenye wako chini wanakula pesa mingi, unapata mtu ana fight anapewa 2000 yet ako na injury. Sasa mimi huanga ni venye tu sijapata hiyo opportunity ama that platform kuwaelewesha, so ndio wakifika pale wakifight wanapata kitu cha maana, wanaweza peleka nyumbani, wanaweza jikimu nao pia kimaisha, because the fight, kuna wale kuna passion ya kufight. Yaani unaona tu huyu hata akipiga elbow, akipiga kick anaifanya perfect. Yaani unaona ile yenye ambako unasema mtoto ningekuwa tu na uwezo, because unapata Muay Thai zinafanyikanga nje sana sana. Because me I have the best coach in Africa. Iko Andre Linia, he's a Thailand, is my coach. He has been training me since I was in class 7 until now. I was very small.
Kwa hivyo mtoto akiwa mdogo unaweza kugundua kwamba ana kipi.
Yeah, kona passion.
Naam.
Yaani unamfunza siku mbili unaona ame learn to kick. Because Muay Thai ku kick si kama hizi zingine.
Na watoto utafanyaje wasipigane waumizane kule shuleni ama
Sasa ina depend, coach wangu ndo wa kutrain anaangalianga hii. Uko na akili, nikikufunza sasa hivi utaenda upige mtu kule nje. Unaona? Inasaidia sana pia.
wanaangalia ukomavu wako?
Yeah.
Na tukiangazia majeruhi ambayo umezungumzia, watu hupata majeraha katika shughuli hii, ukipima kwa mizani yako mwenyewe, ukiangalia majeraha na manufaa yake, ni kipi kina uzito zaidi? Ama hatari zilizopo, najua kuna hatari.
Majirani mbaya. Hatari kwa sababu unapata nilipigana Novemba mwisho na mtu nilimpiga, tulipigwa tunapigana naye, nilimvunja hii na elbow.
Naam.
So unapata like hapa Kenya hatuna pesa, hakuna insurance, because mimi ni passion yangu ya kufight. Mimi si fight juu ya pesa, na fight juu it's my passion. Tukipata tunaweza pata chance because unaona Muay Thai Thailand it pays a lot of money. But hapa Kenya unapata pesa imetoka, lakini wale wenye wako chini wanakula yote.
Kwa hivyo ukipata majeruhi ama majeraha ni sababu yako mwenyewe, sasa ujitafutie matibabu.
Hapa Kenya naye ni hivyo, siwezi danganya.
Naam.
Nasema tu ukweli. Maybe kama uko na sponsor amekusponsor, una fight kampuni fulani, wewe ni fighter wa kampuni fulani. Hiyo itakuwa rahisi, hata hao wanakutibu, wanakupatia, wanakufanyia kila kitu. Naam.
Naam, asante sana. Saad, naona bado unaendelea na uchoraji wako, unaendelea kuchora hapo. Pengine tukiangazia mawili matatu, tumeona baadhi ya wachoraji grafiti wakiandika jumbe katika kuta ambazo ni za nyingine za kuchochea, nyingine za kuhamasisha jamii, zingine za kuzindua jamii kuhusiana na masuala fulani, dhulma katika jamii. Wewe unajihusisha na jumbe za aina gani sana?
Mi najihusisha na jumbe zote zenye ni muhimu. Zin kama sisi, kama hii town crew sisi sasa, si huangalia nini na trend, nini watu wanafanyika aje, watu hupitia nini, watu wanapitia vitu mingi. Huwezi enda ukiambia kila msee huyu hivi na hivi na hivi na hivi inafanyika, huyu amedhulumiwa, unaona? Lakini ukitake ile charge, uexpress kenye una feel kama artwork kubwa, yenyewe watu watapita wanaangalia kitu fulani, wanajua hii ni kitu fulani. Kenya hivi na hivi na hivi hivi na hivi na hivi inafanyika.
Na pengine wewe kama hiyo ambao unachora kwa sasa hivi utajichumia vipi? Utapata vipi riziki yako? Maanake unatumia rangi, unatumia kalamu, unatumia sehemu ya kuchorea, utapata vipi fedha ukichora tu kisha ukutani alafu uondoke?
Kama sasa kama fedha sasa, tuseme umechora hiyo, msee akaiadmire. Sasa unaweza anaangalia sign ama unaacha contact, msee anakupigia simu. Akikupigia simu sasa unapata kazi through hizo walls nini, msee anaweza kuletea kama si peke yake unachora, unaweza chora maviatu, mi huchora mabags nini, denim.
Naona hata hapa kuna viatu, naona kuna mfuko hapa ambao umechora.
Sasa social media mostly ndo huwa tuna sell vitu zetu through social media. Msee anaweza pita akaangalia, hey, hii art ni kali. Sasa hiyo through hiyo sasa msee anakuita anakupigia simu, ni aje? Nadai unifanyie art hivyo. Sasa hivyo ndo wasee tunapata hiyo do, yeah.
Kwa hivyo unapokuwa ukichora katika ukuta ni kama kujiuza tu, mtu akiona atafute, aliyechora hapa ni nani?
Na pia una express hiyo feeling kenye unajua saa ingine pia kwa ukuta si hatuchori juu ya pesa ama nini. Tunachora tena hiyo ni tuko na hiyo passion, tunapenda graffiti, yani graph, tunapenda tu graph. Unasikia tu kuchora. That's why in USA na other countries unaambiwa ni vandalism. Unaambiwa ni vandalism. Sasa sisi tuko na hiyo passion. Unaweza buy tu makanu ukachora tu ukuta. Unasikia tu poa. Yaani unakuwa fulfilled.
Na hata sehemu zilizokatazwa wakati mwingine mnachora tu usiku. Inakupa furaha kuona ule mchoro uko pale.
Hiyo by the way watu huchora.
Naam.
Watu yani wasee hupenda ukikuwa yani kwa hiyo nini, kwa hiyo artistic hivyo unapenda hiyo graph inakuingia, yani unaweza chora without ya.
Unafurahia. Pengine kuna mchoro fulani ambao ulichora ambao unahisi huu ndio ambao unauonea fahari zaidi, wa kipekee zaidi ambao nimewahi kuchora. Kuna mmoja pengine unaweza kusema? Naam.
Kuna moja nilichora Amani Kibera ya hiyo organization ya Kibera, ya Amani Kibera. Hii ina express yani venye Kibra iko through peace, yani tuna yani wasee waache vurugu, unajua huko ni place ya vurugu. Sasa hiyo art mi hunibamba sana.
Naam, na pia huko kuna
Mi ukaangalia hiyo art huwa inanibamba sana. Sasa niko na message fiti kwa hiyo area yenye nimeichora. Yeah.
na unaona baadhi ya picha zako ziko hewani pale, mtazamaji anaweza kuona. Na pengine kuna tuzo ambayo umewahi kushinda kwa uchoraji au umewahi kutambuliwa katika hafla yote kutokana na shughuli yako ya kuchora michoro ambayo inahimiza amani nchini.
Nashukuru kwanza Uweza Art iko Kibra. Kulikuwa na display ya art, nikapeleka art yangu, artwork yangu. Watu walikuwa wanachora ma portraits hizo zingine sasa mimi nikapeleka graffiti. Nikashinda hiyo tuzo yani. At least ikanipatia potential, nikaona I can do something, naweza toka from where I am to another level.
Na hongera.
Yeah, hiyo ndio upatia
Ukapata fedha kidogo kununua rangi zaidi.
una feel yani, una feel kumbe unaweza.
Na kuna baadhi ya nyakati ambapo serikali hata imepiga marufuku hii michoro katika baadhi ya magari inapigwa marufuku, wakati mwingine rais anarudisha vitu kama vile vinapotokea wewe vinakupa picha gani kuhusiana na watu wanavyochukulia hii sanaa yenu?
By the way, hiyo ni challenge juu yenyewe ukiangalia Kenya mostly huwa inajulikana through mat hizo manganya, unaona? Other countries huwa wana admire. So ukitoa it's like a tourist, it's like a tourist attraction.
Nganya ndizo hizo matatu sasa. Yeah.
Ni kama tourist attraction. Ile nganya imechorwa fiti. As in mpaka other countries, people from other countries wanakuja kubuy hizi gari zetu zenye zimechorwa huku. As in huwa zinavutia manze. Hii ni kama tourist attraction. Sasa government ikitoa itakuwa imeumiza wasee wengi sana bana. Juu wasee wengi pia wanategemea hapo.
Unategemea. Kwa hivyo kama basi moja ili la abiria 33 inaweza kuchukua muda kama gani kuchora sehemu ya nje peke yake?
Mi by the way nashukuru sana nilienda kwa Mo Graphics. Yeah, nini ni totally different na hii can. Tunatumia can na airbrush. Airbrush ni totally different na can. Sasa lazima mtu wa can lazima afundishe mse wa airbrush. Na mtu wa airbrush, mi natumia brush.
So hapo wewe unachora unatumia nini sasa? Naam.
Sijachukua, situmii ile ni juu itawaingia nyi wote, ina affect. Sasa mse wa airbrush lazima pia afundishe mse wa can.
Sasa kutumia ile airbrush, hiyo ni part yake, na msee wa graffiti kani part yake. But ukikuwa zote, ukikuwa fiti, hiyo mostly kama gari kwa kuchora tu hiyo unaweza chukua kama 2 days, one day and a half.
Inakuwa vizuri sana.
Juu lazima uscrub nini. Sasa hiyo ndio ina take time, interior nini, lakini kuchora inaweza chukua kama one day and a half hivi ama siku 2.
Naam, kumaliza.
Yeah.
Na mtu anaweza kulipwa kama hela ngapi hivi?
Kuchora gari, mimi nilikuwa kwa graphics, kuchora tu hapo mbele kwa gari ni 25K. Saa kama nini yote, kuchora ka gari yote hiyo, hiyo ni do. Zaanza 100K, 200K kuendelea.
Kulingana na ukubwa wake.
Inalingana ni art gani unataka. Artwork gani unataka, it depends.
Na viatu kama hivi ambavyo umechora pengine, na najua mpiga picha yetu unaweza kuipata.
Yeah.
Kiatu kama hiki ukimchorea mtu unamlipisha kama pesa ngapi hivi kumchorea viatu?
Sa mimi nikichorea msee viatu naweza mlipisha kama 300. Naweza mlipisha kama 300. Mimi mwenyewe nikichora na huwa nalipisha, huwa mimi na buy ngoma na nini na kaa 700, nauza kaa 700. Yeah, nikibuy mimi nichore then nalipisha hiyo bei.
Na mara nyingi viatu kama hivi mtu huvalia katika hafla kama gani?
Kama summer, watu hupenda kama summer juu, yani kwa hafla kama sherehe kama harusi hivi, msee anaweza enda amevaa hivyo, kama club, kama pia hawa modeling pia unikujia, kuna categories ya nini ya summer huwa anabuy, inaendana na hiyo nguo zao.
Kwenye sherehe kama gani kule?
Sasa huwa wanakaa asi wanawake.
Kwa hivyo kina Kim na Wycliffe wanafaa. Oh, wa kike peke yake.
Lakini sasa wengine uniambia, hizi ni unisex.
Kwa hivyo Zuleika anaweza kuja ukamtengezea.
Sasa wengine uniambia ni unisex, hii ni unisex, maboy tu inabidi sana watengenezea. Juu mimi yenyewe kimimi natengenezea wanawake. Mimi najua ni ya wanawake.
Naam.
Yeah.
Naam, na pengine tukienda kwake Collins hapo naona anaendelea na uchoraji. Pengine tuone umefikia wapi katika uchoraji wako. Mpiga picha yetu naona karibu na wewe kabisa, tuone umefikia wapi katika. Ushamaliza ama unaendelea tu?
Mi husema art haiwezi kuwa finished.
Naam.
So inaweza endelea bado.
Inaendelea. Maana hata picha ambayo ulikuwa umeweka ya Steve Harvey mara ya kwanza ulikuwa unasema kwamba haujamaliza. Lakini wengine tukitazama tulikuwa tunaona umemaliza.
Hata sahii bado haijaisha.
Bado hujamalizika. Ni nini unaweza kuongezea zaidi hapo?
Details mingi.
Naam.
Details mingi.
Kama nini kwa mfano? Nywele.
Nywele of course.
Na hiyo ambayo unachora kwa sasa hivi imekuchukua kama dakika tuseme 25 hivi. Kama dakika 25 hivi. Kwa hivyo unaweza kuchukua muda gani kuchora uso wa binadamu kiwango ambacho unaweza ukampa hata kama hujamaliza? Kiwango ambacho atatambulika kwamba huyu ni mtu fulani.
Kwa kawaida mi huchukua kama 5 days nikitaka picha itoke vizuri sana, or more. The more nimechukua the better inatoka. Pia ina depend na mwenye picha anahitaji after how long. Kama anahitaji sketch work ile ya live ina take a few minutes. Kama anaweza make a commission alafu aseme maybe 6 months ama 3 months, the better. Yeah.
Ningependa hiyo picha tulinganishe na picha halisi ambayo ulikuwa unatumia kuchora, tuone iwapo zinakaribiana au imebakisha kiwango fulani. Pengine tutafanya hivyo tukiendelea, maanake ningependa tuone umechora umefikia kiwango gani. Na tumesikia wengine wakizungumzia namna ambavyo wanatumia sanaa kusaidia ama kuleta maendeleo katika jamii, kuhamasisha jamii. Wewe Collins unatumia vipi sanaa pengine kusaidia jamii mbali na kujiinua wewe mwenyewe binafsi?
Since niingie professional into art, at least imenikimu. I can put food on the table for my family, and also nimeemploy watu wanatengeneza frames, and I also mentor young people in my society, wenye wako na talent like kids, wale wenye wako na passion, and also upcoming talents wenye maybe wanahitaji more skills or tips. Kile naweza advice, maybe kama kuna young people out there wenye wako na hii skill, wajitokeze, watumie social media vizuri, Twitter, Instagram, Facebook. Kuna human resource, a lot of human resource kwa social media wanaweza tap from na wanaweza pata pesa. Si lazima waingie into the formal sector, wanaweza pia kaa kwa informal sector na wajikimu. No.
Naam, najua si wachoraji wote ambao nyota yao imepata kung'aa kama yako, na pengine kuna changamoto nyingi wanapitia. Kuna urahisi gani wa kupata wateja baada ya kufanya michoro kama hii? Kuna urahisi gani kwamba ukichora yule mteja atanunua ile picha?
Well, mimi nimekuwa lucky because 2014 nilichora picha ya Uhuru, President Uhuru Kenyatta, akaniita State House. From there light yangu imeglow sana. Mi hufanya corporate jobs, alafu mostly high end clients.
But before then, najua changamoto zile ni maybe getting materials, quality materials ni expensive. Alafu pia ili uzipate lazima either uimport ama uimprovise ili kazi yako ikuwe competitive. Yeah. So changamoto ni hizo.
Na tunajua kwamba Steve Harvey atakuwa akija Botswana na pia Afrika Kusini. Sasa sijui mshakubaliana mtakapokutana umpe picha ama bado mna mazungumzo?
Yeah, the last time aliniongelesha alisema atakuja South Africa na Botswana. So bado ana organize logistics, alafu watashare itinerary yao, alafu wanipatie kisha tu organize.
Kwa hiyo iwapo hataweza kuja nchini utakuwa radhi kwenda kule mkutane umkabidhi
Yeah, nilimake comment fulani kwa hiyo tweet, nilikamu invite Kenya and naona ili please the patriotic populace. So na hope anaweza kuja Kenya on my invite, hopefully. But of course our international celebrities kuchange itinerary inakuwa ngumu. So naona nikifly maybe either South Africa ama Botswana.
ili ukutane naye.
Naam.
Na sitakuuliza pengine wewe umesema unataka kumpa na vitu kama vile picha kama hiyo, ukubwa huo, iwapo utamchorea mtu picha kama hiyo ilivyo, na pengine unaweza kumtaka alipe pesa ngapi ili kuipata?
Okay, mi husema minimum yenye na charge kwa portraits ni 10,000. The amount of detail and the time nimetake and vile ugumu wake wa kuchora ndio ina dictate ile price mi hupatia client. So kuna quotation mi humpatia. Naam, depending on how the picture is.
Baada ya kuchora ama kabla, mnasikizana kabla, angependa iwe.
Tunasikizana kabla, ananitumia picha, alafu ananiambia customization zile anahitaji ziwekwe kwa ile picha, alafu namcalculatia, then I give him the quotation.
Kwa hivyo kama hiyo picha ilikuchukua muda gani kuichora?
Ilichukua roughly 90 hours, 90 unbroken hours.
Mfululizo bila kulala.
Mfululizo, lakini of course kulikuwa na tea breaks and water breaks. Nilikuwa na goal sana na hii picha, nilikuwa na actually I had a dream that nilikuwa nampatia, so thankfully hiyo dream ime come true.
Naam, kwa hivyo hiyo ndoto ndio ambayo ilikupa msukumo wewe.
Kabisa kabisa.
Naam. Kuna vijana wengi wako pale wana talanta ama vipaji vya kuchora lakini hawajakuwa wakijihusisha. Wengine wanaogopa, nitachora alafu pesa zitatoka wapi? Unaweza kuambia nini?
Kama unafanya art as a passion, then hiyo passion yako ndio ita bring positive energy around you. Kama uko na msukumo, kama msukumo wako ni pesa, hiyo pesa itakuja. Kama unachora for pesa, then utakuwa unafanya a non-patient job, utakuwa unafanya haraka haraka ili uweze kupata pesa. But ukikuwa patient na kazi imetoka vizuri, then of course kama hii yangu, I've trended 2 times now. So that means I'm doing something right. Yeah. So me take very patient time kwa job zangu, alafu na hope that society ime accept, and I thank Kenyans wame accept art yangu.
Na ukiangazia wewe ulikuwa umesomea somo gani? Pengine ulijihusisha na masomo haya shuleni ama ni kipawa chako tu?
Ni kipawa changu, ni innate. Mimi nimefanya Bachelor of Commerce, JKUAT, Jomo Kenyatta University.
Mambo tofauti kabisa.
Ni mambo tofauti. Bachelor of Commerce, finance option.
Lakini anakusaidia katika biashara.
Yeah. Hiyo principles za business naitumia kwa business yangu ku expand marketing principles pia. So of course education ni very important. Very important. Sana sana kucommunicate na hawa watu. The first tweet nilimake ili catch attention yake. If I didn't communicate well, then hange take that initiative ya kunicontact.
Naam.
Yeah.
Naam, asante. Na ndio swali tumezungumzia pengine Kim nikija kwako na pia Zuleika, mtazamo wenu ni upi tukiangazia namna ambavyo taifa letu linachukulia mambo ya sanaa na ubunifu? Pengine nianze nayo Kim.
Okay, mi naona tuna improve tukiendelea, kwa kuwa tukiangalia modeling kitambo haikuwa vile saizi imechukuliwa, because saizi tunaweza kuwa na fashion weeks yani Kenya ime embrace fashion, unaona. Kwa kuwa unaona saizi tunakimbia, like I'm vying for Mr. and Mrs. Identity Africa. Unaona, it's like tume revolve Africa.
Ama mashindano yatakuwa lini?
Itakuwa 20th June.
Naam.
So watu wana vote daily. It's something that people vote for you daily. So it's upon you to work hard to be voted highly. So unaona saa zingine ukikufa moyo, ulose hope, you can't be in this industry, unaona. But naona Kenya imekubali, yani inatuinua polepole kwa kuwa ime-embrace. Tunashukuru our president juu anatupush to go. Yeah.
Kwa hivyo mtakuwa mnalilia lazima mtu aajiriwe.
Unajua saizi ajira iko kidogo, na sasa it's upon you to make something so that you can put Food on the table, unaona? So unaweza jisustain. Kama mimi unaona, mi napenda fashion, nashona, unaona? So ni mimi nikae chini na idea ya nguo fulani, nishone, nikipiga picha niweke mtandaoni, ninapata customer haraka, unaona?
Umetoa mfano ama pia wewe unashona?
Mi nashona.
Kwa hivyo nguo ulizovalia umezishona mwenyewe?
Mi nashona.
Naam.
Yeah.
Hilo ni swali lingine ambalo kwa umelizungumzia awali. Zuleika, sijui mtazamo wako ni upi? Unahisi kwamba taifa letu, viongozi wetu, jamii kwa jumla inatoa umuhimu kwa masuala ya ubunifu na vipawa?
Okay, kama venye Fabio amesema, kitambo maneno na modeling haikuwa inasikika sana, ilikuwa imenyamaza. But suddenly boom, unasikia kuna Miss sijui Miss Africa, Miss nini, Miss, kuna Fashion Weeks, Modesty Fashion, sijui nini ya East African Fashion Week, vitu kama hizo saizi zina happen, unasikia huku huko huko huko, inapatia watu platform mob. By the way, pia mimi na contest kwa hiyo Miss and Mrs Identity Africa. Yeah, we need your votes.
Na watu wanapiga kura vipi katika mitandao ya kijamii? Kuna sehemu?
Kuna link, yeah, tumeweka link kwa my page ya Facebook, nimeweka kila mahali.
Naam.
Kuna iko Facebook, WhatsApp, Instagram.
Na mnashindana na watu kutoka mataifa tofauti tofauti. Kwa hivyo, naam, kwa hivyo mtazamaji akitaka kupigia kura afanye nini?
Yeah, the whole of Africa. Yeah, just visit my page. The link iko hapo. It is the first.
Page yako yaitwaje? Sasa nakupa fursa useme.
Oh, Umiwin Muslima. Umiwin Muslima. Naitwa hivyo kwa all social media nini pages. Umiwin Muslima. It is the first post kwa page yangu. You can just click and click vote. Yeah.
Nakupigia kura.
Wananipigia kura.
Fabio vile vile.
Mi watanipata kwa jina Fabio Kim. It's the first post of mine. You just click and then itakuonyesha way forward. So when you wanna vote, you have to be in Facebook. So wajua link wajatoa ya Instagram, wajatoa the other media platform, but sasa wametoa tu ya Facebook. You just search for Fabio Kim. Yeah.
Naam, tukiendelea kuangazia masuala ya Wycliffe, tumeona kwamba kuna kampuni nyingi, kuna watu ambao wana fedha wamekuwa wakitoa michango katika watu ambao hawajiwezi katika jamii. Nyinyi mmekuwa mkitumia ujuzi wenu na muda wenu kusaidia. Ukilinganisha mawili, unahisi kwamba ama inatoa taswira gani kuhusiana na kusaidia jamii? Lazima utoe fedha ama kutoa huduma pia ni muhimu, au una mtazamo gani?
Unajua, naweza sema pia kutoa fedha ni poa pia, ile what you have is what you give back to the society, unaona? So utapata as we don't have that, let me say, money you can give back to society, but we have the skill which you can share with them. So at least itakuwa like Wycliffe Ariel cause mimi najua kama Ariel, unajua Ariel alituachia skill ya kufight or for self defense or the modeling skills pia. Yeah.
Kwa hivyo mtazamo wako ni kwamba ulicho nacho tumia hicho kusaidia, iwe ni ujuzi, iwe ni fedha, iwe ni muda wako, yote inafaa.
Yeah. Use what you have to take what you don't have. Yeah.
Hebu fafanua hiyo kidogo. Naam.
Take that something, take that nothing, make it something. Yeah. Chukua ile kitu hauna, jaribu kuiweka venye unavyo, ikuwe kitu at least inaweza kuwa mtu anaweza sema ile kitu ni kitu fulani, ni jambo fulani. Naam.
Na kwa yale ambayo umejihusisha nayo katika kusaidia jamii, ni kipi ambacho unaweza kusema kwamba unajivunia zaidi pale ambapo umefikia sasa
Kitu naweza sema naweza jivunia ni kuna watu wawili tunishai train ama nishawasaidia wakatrain mahali nilikuwa, but sahii wako na scholarship. Yeah, wanaendelea masomo yao. Kuna is a some of boxer. Yeah, anaendelea.
kupitia kwa upiganaji ambao uliwafunza?
Yeah.
Naam, hilo hakika ni jambo la kujivunia. Na pengine Saad, tukiangazia kazi yako, wengine wamekuwa na mtazamo hasi ama mtazamo mbaya kuhusiana na wachoraji graffiti. Sijui unaweza kuambia vipi ili wabadilishe msimamo wao wapate kuwaelewa zaidi wale ambao mnajihusisha na sanaa hii,
Mi kenye naweza sema, watu wa graffiti mostly huwa wana express something yenye ni muhimu kwa society, kenye ina happen kwa society. Sasa wanaweza ona huwa amechafua tu ukuta, ameharibu wengine, lakini wengine hupenda. Hata si unaona saa ingine wanamuziki wana nini, wana shoot videos through kwa nini, iko na graffiti ni, lakini sasa kuna wale wenye hawaelewi.
sehemu ambayo ina hiyo michoro?
Kuna ule ukimchorea hata letter A ya graffiti anaweza kaa hapo, "Hey, hii ni nini?" Na ni letter A, simple. Sasa kuna hao wenye huwa na hate, hiyo ni obvious. Kwa kila mahali kuna msee mwenye hapendi, lakini kuna wale wenye ata try ku understand. Kama mi babangu first hakuwa anaelewa, as in huwa anachora nini huyu, unaona? As in kama aka understand yenyewe kuna something yenyewe huwa anachora, ana try ku pass message. Sasa huwa aka understand. Sasa kuna hao wenye haelewi ni nini, But ukimwelezea ata understand na ataikubali.
Anaelewa baadaye. Kwa hivyo kwa sasa wazazi wako, ndugu zako wanakuunga mkono?
Lakini kuna wale wameniunga mkono sana, nashukuru.
Naam.
Alafu kuna wale hata hataki kujua na ni hivyo tu, amehate. Amehate tu hivyo yani, yeah.
Naam.
Kuna watu kaa kwa society, kwa kila talent kuna watu kaa. Lakini nashukuru sahii kuna people are understanding. Watu wana try ku understand hata venye town ilichorochorwa, sahii watu wana understand at least, graffiti is something. Yeah, hivyo, yeah.
Ni njia ya kueleza hisia. Na tukiangazia hali ilivyo kwa sasa na wewe, pengine ndoto zako za baadaye, ungependa ufikie wapi baadaye katika uchoraji wako? Ushafikia mwisho ama kuna mengine unahisi ungependa kuwafikia?
Mi by the way, mi sifikagi mwisho. Mi hata nikichoraga something msanii niambie ni kali, mi huwa na feel bado sijafika. Bado yani kuna ile level, yani mi naona ni infinity. As in hiyo level bado, yani sitaifika. Juu msee ana appreciate ni kali, but mi naona bado I need to put more work hapo hivyo ndo niendelee kuwa venye nilianza na sahii totally different, tofauti.
Ni tofauti kabisa.
Sasa nime make progress, eh.
Na mawazo yako mara nyingi unaiga ambao wengine wamechora, ama pia wenyewe unazalisha mawazo yako mwenyewe na unachora?
By the way, art you need to be creative. Una need kuwa creative. Kwa art ukatazi kucopy. Ucopy lakini usicopy copy, copy paste, unaona una copy paste kazi ya msee, hii haifai, unaona. Msee ni sasa wewe sasa unaweza angalia get to idea, una get idea ule amechoraje, but una create uniqueness, your uniqueness through art ya msee mwingine, unaona?
Akupe tu mwongozo lakini uweke ubunifu wako.
As in unakuwa unique. Si ati umecopy, msee anaona ile ni art ya msee fulani na si hata yeye amechora, wewe umecopy paste, unaona? By the way, kila artist huanza hivyo, lazima ucopy mahali uangalie nini. Kuna hizo tutorials naangalia huwa anafanyaga aje hivi ndio inakuja hivi. Lazima hakuna venye, hakuna mtu aliamka tu ni hivyo tu yani. Wewe unachora tu ya inakuwa, so unaona? Lazima ulearn, lazima ulearn ya hiyo mwongozo lazima ukuwe nayo.
Uwe na mwongozo fulani. Naam.
Ulearn.
Na asante sana Collins, sijui ushamaliza uchoraji, ulisema umalizi, lakini ningependa tuone picha hiyo, sijui tunatumia kamera gani tupate kuona iwapo picha uliochora ni mtu ambaye anafanana na mimi au ni vipi? Naona jaribu kuipata kwa kamera pale tupate kuona kazi ambayo amekuwa akiichora tangu aje hapa studioni. Na anapokuwa akifanya hivyo, imekuchukua dakika ambazo hazifiki dakika 30, hazijafika dakika 30 tangu uanze kuchora picha hiyo. Usiweke chini kwanza, wanajaribu kupata picha hiyo vizuri ili mtazamaji aone uchoraji wako kwa dakika chache tu ambazo umekuwa ukijaribu kunichora mimi hapo, na naona kwamba umechora. Ningependa kusikia mwelekezi wangu unasemaje? Mwelekezi wangu anasema amefanya. Shikilia tu hivyo tu Collins, na tunapokuwa tukiangazia kazi hiyo ambayo umeichora kwa dakika chache sana. Hiyo ni kazi ambayo najua wengi wanaweza kuchukua siku nyingi sana kuichora, na ndizo kazi ambazo Collins amekuwa akijihusisha nao, na hii ni mojawapo ya picha, na ameanza kunichora tu alipokuja hapa studioni takriban dakika 30 hivi, akitumia mojawapo ya picha ambazo zilikuwa kwenye mtandao. Shika tu hivyo Collins, usichoke. Hiyo ndio picha ambayo alikuwa anatumia kuchora, na tunaona pale ameweza kabisa. Na mwelekezi wangu na mtayarishi wanasema umefanya kazi nzuri kabisa. Na mtayarishi wetu anauliza, je, umemchora? Umemchora mtayarishi wetu? Umemchora Ruth Munyi? Utakuwa ukimchora baadaye kidogo na utakuwa unamdai 10,000, si kweli?
Baadaye. Kweli.
Na asante, unaweza kuweka chini sasa. Utakuwa unamdai shilingi 10,000. Na tukiangazia kazi yako Collins, ni kazi nzuri sana ambayo unafanya, na wengi wanaweza kuhisi kwamba ushafikia mwisho wa kazi yako ama ushafikia upeo wa kazi yako. Sijui mtazamo wako ni upi? Kuna kingine ambacho umebakisha kufanya?
Mi hukuwa learner sana. I consider myself a perfectionist. Lakini of course hatuwezi kuwa perfect. So hii level iko sahii ni just for now. So na hope kukua better with time. Mi hukuwa inspired by other artists. Kuna heavy competition pale nje. There's so many good artists wenye I learn from na research from YouTube, Facebook, internet. I learn from other artists. Mi pia huenda kwa galleries, exhibitions. I pick one thing from another place, another place, alafu naunganisha, and then I come up with my own technique. Yeah, so this is self-taught purely. So mi grow mwenyewe kabisa, mwenyewe.
Au ulijifunza mwenyewe, hujawahi kupitia mtandaoni ama kupitia njia gani?
I learn on the job. Alafu natumia trial and error. Jaribu hii technique kama imeweza, kama haiwezi situmii. Yeah.
Kwa Kwa hivyo picha hiyo ulipoanza kuichora ilifikia sehemu fulani pengine ukafuta kidogo ukarekebisha, ama ukianza ni moja kwa moja hadi umalize?
Okay, kitambo nilikuwa na falter sana, but siku hizi at least nimegain traction kwa hii ni inaitwa hyperrealism.
Kumaanishaje? Naam.
Kumaanisha iko na more details than realism. Realism ni ile tu haina ile detail, like kuna hizo hair follicles, kuna skin pores na macho kuna details. So hiyo inaitwa hyperrealism na inahitaji dedication sana.
Naam. Kama hiyo umechora kwenye karatasi ulipokuwa unanichora, hiyo ni ipi? Ama ni mtindo huo huo bado?
Ah, hii ni different. Hii inaitwa etching.
Naam, inaitwa. Naam. Hiyo ndio ile ya kimsingi kabisa.
Kimsingi ya. Hii ni basic basic.
Naam.
Ili because time ilikuwa kidogo.
Naam. Na picha kama hiyo unaposema, maanake kuna wengi ambao wanajihusisha na uchoraji siku hizi na wanatumia hata kompyuta, wanatoa michoro. Kwa nyinyi ambao mnachora kwa kutumia mkono, pengine huo ndio upeo kabisa uchoraji ama kuna uchoraji bora kuliko huo?
Okay, mi respect all artists, all forms of art. I believe hakuna ule ajui ile hakuna art mbaya. For someone to convert a plain surface ikuwe beautiful ama kitu yenye mtu anaweza ona, inamaanisha huu mtu ametake time yake na ametumia mind yake. So hakuna art ile iko mbaya, hakuna ile best art ever. Every day something best comes out. So kabisa.
Kila siku ni siku ya kujifunza. Na maanake tuelekea ukingoni, ningependa kuwapa fursa pengine mtoe mapendekezo yenu ya ni nini kifanyike ili kuboresha namna ambavyo sanaa inachukuliwa na wale ambao wanajihusisha na sanaa. Nitakuwa ni kama kauli ya kumalizia malizia, na sijui nitaanzia wapi. Pengine nitaanza na Wycliffe hapo katikati, ukitoa tu kauli yako ya mwisho na mtazamo wako kuhusiana na sanaa nchini, ni kipi ambacho unahisi kinafaa kifanyike ili kuiboresha?
Naweza sema kuwa when we got the sponsors, like niseme kama Kibra, we don't have people like, okay, kuna wale wa sponsors wako, lakini kuna wale wamewakanyagia chini, unaona? So we don't get that chance for the youths. So someone like me, I train people, yeah, self defense, weightlifting, losing the weight, aerobics. I'm based on that, and also I model. So like Kibra, we don't have the something like gym that kuna iko. Mimi nimekubali kujitolea kutrain the people of Kibra, not only Kibra, even if I get someone who can take me from other places.
Kibra manake ndio karibu na nyumbani.
Yeah, charity begins at home. So itakuwa rahisi mimi ku help the society and to give back, because use that what you don't have to take it to the people. At least itakuwa like itakuwa kitu rahisi, nimeacha hata kama nitakuwa nimeondoka, atasema cause ni skill.
Naam.
Unajua ukipewa the skill itakuwa rahisi sana pia kusaidia. Nikikusaidia leo, enda usaidie mwingine, mwingine atafanyaje? Atasaidia mwingine, cause hii si kitu yenye nikikupatia mimi utanishinda nayo.
Naam.
But wanasemanga the master is better than the student always. Yeah.
Naam, asante sana kwa hilo. Saad, una mtazamo gani tukimalizia kauli yako ya kumalizia?
Mimi naweza sema kama through art, naweza sema hii art wase wasiangalie ni kama kitu kama ezi msee ana future. Wase huangalia art ni kama msee, huu msee wa art ana future, unaona? Wase hawafai kuangalia through that perspective. Msee anafaa anaangalia art. Msee kwanza watu wa art huchora kuexpress hiyo feeling, wana express hiyo feeling yao through hiyo kitu wamechora. Sasa wase wanafaa wa congratulate na wasupport. Wasupport watu wa art, wasiwatupilie mbali, wasiangalie wase wa art ni kama wana future. Ndio wase wako na passion, there are people who are doing art but they have other things that they are doing, unaona? Sasa si usione msee ni artist anakulia tu hapo, unaona, ule hawezi, unaona? Sasa hufai kufanya hivyo, unafaa wase wa push venye wana push wasanii
Kwa walio na kipawa wafanye bidii na wengine wapate kuheshimu pia.
yeah, waheshimu tu watu.
Naam, asante. Fabio, sijui una kipi tukimalizia?
Mi naweza sema kuwa that greatness requires internal toughness. Unaona? So greatness requires internal toughness.
Rudia tena.
For you to be successful, you need to be dedicated. And you need to follow your dream, not your dream to follow you. Mi kenye naweza sema, watu wasiangalie tailoring ni kama kitu hai make sense to the society, ama tailor ni mtu mwenye hawezi fanya kitu yote. Tailoring ni kitu inaweza kulipa pesa nyingi hapa Kenya. Ni wewe mwenyewe ndo ujibuni na ujiinue peke yako, ujiongoze kwa kila kitu unachofanya. Na kwa watu wenye wako kwa society yetu or in our community back in Kibra, acha niwaambie that we are able, but inafaa tukue, tushikamane kwanza, tujikubali.
Tukishajikubali ndo tunaweza songa mbele. Usione kuwa nani ndo anaweza kuniliko. Wewe unajua kila mtu alipatiwa kipaji chake ndani yake, lakini wewe mwenyewe ndo itabidi ujijue kwanza kipaji chako ni gani, ili ndo ujiinue, ndo ujiongoze, ndo ukue kenye unafaa ukue. Na mi Kenya naweza ambia all people in Kenya, Kenya is a good place to be because Kenya we have different kind of things that will take us far, but it depends with your mindset. If you have a positive vibe, you will move definitely to the next step. But if you have a negative vibe, you won't move to the next step. So it's either you help someone next to you or you help someone far away from you, because nikikusaidia leo utasema ni Fabio alinisaidia, hata kama huja mention to anyone, but unasemanga but liliinuka juu ya nani. But kama sijakusaidia juu naogopa utanishinda, that's nothing. Na the more nakusaidia leo, the more na make hiyo kitu yangu inakuwa more productive. That's why mi husemanga, mi husaidia wasee in the skills of modeling, ndo wakuwe kama mimi, because mi hudress watu pia kwa stage ya modeling. Mi na boy fulani anajiita Wale sana na deal na Zarubi Fashion House. We always dress models kwa runway. Na the more we dress these people, they win definitely. Unaona? So ni kitu najidrive. Unalala usiku unaota like nadai nguo fulani. Ukiamka asubuhi, you just try and design it. Ukiweka on a paperwork, ukiishona, ukiona kama imetoka much better, you can make it. Because mi nikishona nguo, nivae, nimepromote photographer, nimepromote place, nimebuy your material. It's a matter of promoting.
Inasaidia watu wengi. Na kuna kitu ambacho umesema pale kwamba unapomfunza mtu pia unaboresha uwezo wako wa kufanya kile kitu. Kuna watu wengi ambao wanahisi kwamba nikimfunza mwingine atanishinda, atanipiku. Watu kama hao unaweza kuambia nini?
Mi naweza waambia, unaona nikijiboresha, unajua ukikufa utakuwa umekufa na hiyo legacy yako itakuwa imekufa. So it's either ufundishe mtu mwingine akuwe na hiyo legacy, ni hicho ukikufa ni kitu ina trend hata kama ulikufa. Wanasema nani alifanya kitu fulani, alitufundisha tufanye hivi na hivi, unaona? Hata ukiangalia Wangari Maathai, si alikufa, but si watu bado wana plant trees using her name.
Unamtaja pale.
Unaona, wanamtaja pale. So it's either you teach someone for you to grow hata kama ulikufa. Then pia mi deal na hizi, I deal with officials clothes. Nimeanza cloth line inajiita OK Collection. It's a brand that deals with official na najibrand tukiendelea. Even though
Kwa hiyo mimi na swali tuje kwako kutafuta nguo za kufanyia kazi.
yeah, unaweza tafuta nguo. Yeah, because mi nasema kama huwezi nunua nguo wenyewe, what about uihire tu upige nayo show yako fulani then urudishe. Next time tena uhire, because watu wengine si mkono zote hutoshana.
Naam.
Yeah.
Asante sana kweli. Na kuna kitu ambacho umesema Zuleika, ukizungumza pia unaweza kulizungumzia. Amesema kwamba usiache ndoto yako ama usisubiri ndoto yako ikufuate, wewe mwenyewe ifuate. Sio na mtazamo gani kweli ukiendelea kutoa kauli yako?
Ni mimi nilisema kuhusu hiyo?
Ni yeye amesema.
Oh, ni alisema.
Yeye amesema kwamba ndoto yako usisubiri ikufuate, wewe mwenyewe ifuate ndoto yako.
Eh.
Naam. Ama nakukanganya na hilo, toa kauli yako tu, mtazamo wako kuhusiana na tufanye nini ili tuboreshe namna ambavyo jamii inachukulia sanaa na masuala ya ubunifu.
Okay. Okay, nakumbuka nikiongea kuhusu gender based violence. Bado na insist na hiyo. I really want to make a change in that. The problem yenye iko ni platform. I want to get the platform. I want to work with the NGOs, hizo ma CBOs, the stakeholders. Hao ndo bado sijapata. Nikipata, my dream will come through. 'Cause it hurts. Yeah. Kujua huu jirani huu hupigwa kila siku, huku mtoto sijui amefanyika nini, hizo maneno yote yenye ina happen kwa familia inauma. Tena hiyo ni kitu yenye ina happen, ime happen from kitambo na ni kitu inaendelea, ni kitu yenye iko. Kama kutoka 2010 hao wanawake wenye walikufa from homicide, waliuliwa from homicide, yo, yeah, such things. Okay, mi si ati progress hazijamekiwa ama nini, as in, sio ati nataka kuanza nini organization yangu ndo ni make change since hao wengine wafanyi kitu. I want to partner with them so that tunaweza tusaidiane. Progress has been made, but the end of violence is really far from today's reality.
Naam.
Yeah, so
Na umesema, naam, malizia.
and I believe that kwanza Kibera yetu, nataka kusaidia sana Kibera yetu. Huko venye Sada amesema, huko ndo vituko mingi inafanyika, ndo vita, ndio hizo such, hizo name them, all the violence zina happen huko. And I believe that nikishapata the platform tutachange the social norms ya Kibera. Yeah.
Umesema ungependa kupata mashirika sio ya kiserikali na mashirika mengine mshirikiane, lakini hata kabla ya kufika pale, leo umepata fursa kuwa katika chombo cha habari, una ujumbe gani kuhusiana na vita dhidi ya dhuluma za kijinsia kwa kifupi tu?
Okay. But that women who are victims, kama vile nimekuambia, of homicide during 2020 were all killed. Ama sijakuelewa vizuri.
Na ungependa kusema nini haswa ili kutoa ujumbe wako kuhusiana na vita dhidi ya hizi dhuluma za kijinsia ambazo zimekuwa zikiendeshwa katika jamii tofauti tofauti? Ungesema nini kupinga dhuluma za kijinsia?
Kupinga dhuluma za kijinsia.
Ama gender based violence utazipinga kwa kusema nini? Ama utahamasisha jamii kuzihusu kwa kusema nini?
Okay. It's like an advice that I can give to the society.
Kweli kweli kweli. Naam. Naam.
Okay, mi kitu naweza waambia ni since hizi violence ina bringiwa up na conflicts, kukosana, nini, maybe drinking, unapata mtu amelewa, amerudi nyumbani, ampata bibi hajapika, ngumi chini, vitu kama hizo. Vitu kama hizo ndo zina bring violence. So mimi nasema if you have, kama for example hiyo maneno ya alcohol, kama uko na problem, uko na stress, try to poteza your mind in something else, try to make yourself busy, try to sahau. If you love your family, if you love your family, try to kufanya kitu yenye inaweza make sense na kitu inaweza fanya mjizuie na violence.
Haya mambo. Naam.
Yeah.
Naam, asante. Collins, wewe ndio hujatoa kauli yako ya mwisho tukimalizia?
Kwanza kabisa ningependa kupatia huge shout out to Bonfire Adventures kwa kujitokeza na ku commit kunipeleka kule ambako Steve Harvey atanihitaji.
Naam.
And also nimepata several sponsors.
Kwa hivyo atakupeleka.
Yes, I'm a confirm.
Naam.
Naam.
Naam, itabidi basi tumalizie basi kwa hayo. Najua hujapata fursa ya kusema mengi mtazamaji. Shukran. Huyo ni Collins Omondi Okela ambaye ni mchoraji, mwana picha ambazo amechora. Na vile vile mwingine ni Saad Hassan, mchoraji graffiti. Tunaye Wycliffe Otieno, mpiganaji mieleka. Tunaye Fabio Otieno ukipenda Kim, mwanamitindo, na Zuleikha Mohamed ambaye pia ni mwanamitindo. Mimi ni Daniel Mule na kwa niaba ya mwenzangu Salim Swale tunasema shukrani kwa kutazama NTV Sasa. Taarifa kwa lugha ya Kimombo zinakujia mwendo wa saa 7 kamili.